Tanzania.
Tukirejea humu nchini, mbari tatu zinazoishi Mariakani zinataka haki mahakamani kuhusu ekari 7,100 za ardhi wanayodai imenyakuliwa na mabwenyenye. Wakazi hao walielekea mahakamani baada ya kuhisi kuwa makazi ya jamii ya watu 30,000 yako katika hatari ya kuhamishwa. Mmoja wa mashahidi waliofika mbele ya Jaji Isaac Angoti, Askofu Anthony Kenga, alisema anayedai kuwa mmiliki wa ardhi hiyo si mmiliki halisi na kwamba anatumiwa tu na wanaotaka kumiliki ardhi hiyo kinyume cha sheria. Mamia wakazi wa eneo linalozozaniwa walifurika mahakamani kusikiza kesi ambayo mzee Tangwa Ngala Chome ametajwa kama mmiliki wa ardhi hiyo, ila wakazi wanasema hati miliki aliyonayo ni bandia. Mzozo huu unadaiwa kutokea wakati ambapo kampuni ya Kenya Electricity Transmission Company KETRACO ilipolipa fidia shilingi milioni 26 kwa wakazi kwa kupitisha mitambo yao kwa ardhi hiyo.
Na hizi ni ekari ambazo bwenyenye tu aliamka tu asubuhi kushirikiana tu na maofisa ambao ni wafisadi katika serikali na hasa Wizara ya Ardhi, na wakaweza kujipatia hati ama title ambayo kwa hakika haikupatikana kwa njia ya sawa. Kwa hivyo ndio maana leo naona watu wangu wakazi wa maeneo hayo wamekuja kutafuta haki, na imekuwa ni safari ndefu. Watu hawa wameenda mpaka Matuga, wakati National Lands Commission ilikuwa inasema iko na vikao iweze kukaa, lakini hatimaye mambo hajakuwa. Wameenda mpaka Nairobi kutafuta haki na wameenda maofisi mengi sana kutafuta haki, lakini ninaamini kupitia kwa mahakama hii ambayo leo hii tumefika, bila shaka haki ya watu wa eneo hilo.